Tunaendelea na kipindi chetu cha kwa nini watu wengi wanasalitiwa kwenye mahusiano au ndoa. Watu wengi wanaishi maisha ya maumivu kwa sababu ya kusalitiwa na watu waliowapenda. Leo tuko na mwanasaikolojia hapa, tunaendelea. Karibu sana mwanasaikolojia.
Asante sana. Asante sana. Tumezungumzia mpaka sasa hivi sababu tatu.
Yeah.
Tulianza na sababu ya maisha duni, lakini pia tukazungumzia kutafuta kuridhishwa, na tukazungumzia tamaa za mwili, pesa, mali, vitu na watu wenye title.
Ndiyo. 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 Yes.
Na sasa tuangalie sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea usaliti kwenye mahusiano, kwenye ndoa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sababu hiyo ni kero za nyumbani. Hii ni hususan kwa wenye ndoa.
Kero za nyumbani.
Kero za nyumbani.
Ndiyo, ndiyo.
Unajua kuna wanandoa wengine mawasiliano yao ni kama wanatusiana.
Ndiyo. Wanatukanana.
Yaani ni kama wanatukanana. Hata maongezi yao tu kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, hata kama wapo kitandani, mazungumzo yao ni kama wanatukanana na walisha adapti.
Kwa hiyo tunasema kero za nyumbani.
Sasa kuna kero za nyumbani. Sasa hizi kero za nyumbani tuchukulie labda mwanaume ni mfanyakazi aidha serikalini au ana majukumu yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwanamke na yeye ana majukumu yake, lakini yeye tuseme ni mama wa nyumbani sana. Sasa huyu mwanaume anapokuwa anatoka kule kazini na kuja nyumbani, mwanamke yeye ni mlalamishi tu, anamlalamikia mume wake. Kwanza hutujali, sijui mboga hamna, pesa hauachi, au malalamishi, kero kero zile, yani kero za namna yoyote ile ambazo zinawafanya wasiwasiliane vizuri.
Yaani kero tu.
Mpaka mwanaume anakuwa anawaza, sasa hivi ninarudi nyumbani, lakini huyu mwanamke huyu nikifika tu nitaanza kuambulia matusi.
Naweza.
Alafu muda huo sasa labda mfanyakazi wa nyumbani wa kike, kuna kabinti hako kafanya kazi, akifika labda kanampokea, au wakati wa kero za mwanamke, hebu kapokee huyo, hebu kampokee huyu mbwa huyo, hebu kampokee huko.
Kuna kabinti. Ndiyo.
Lakini mtoto anapoenda kumpokea au yule mfanyakazi anapoenda kumpokea, pole baba kwa kazi, pole kwa kazi.
Anampa kwanza pole.
Au huko mitaani huko ambako mwanaume anapita, anaona kuna kama mwanamke kanamjali sana, kanamkea, pole baba kwa majukumu ya familia yako na kwa kutunza familia yako pia.
Kanamkea. Unapambana, anaanza kumsifu.
Unapambana. Hongera sana baba.
Yale maneno lazima
Utafika mbali, kana muencourage. Kwa hiyo anaona nikaambulie matusi kule,
Alafu kuna mtu yuko hapa ambaye anani encourage.
kuna mtu yuko hapa na encourage. Kwa hiyo anaona hata akitoka nako kupunguza ile morali ya makelele, au anatoka nako out kale kabinti. Umeona, wanaenda kushauriana maswala ya ndoa. Unajua bana familia yako, lakini endelea tu kumjali mke wako, ni maisha tu ya kawaida. Yule mwanaume anaanza kushusha vesi,
Anaanza kaona kama huyo anaweza kunipa amani, ananitia moyo.
kunipa amani, anani encourage, ananitia moyo.
Kwa nini sitoke na huyu huyu?
Kwa nini nisitoke na huyu?
Unajua pia
Kwa hiyo pale inakuwa usaliti pia unakuwepo.
unatokea usaliti pale. Unajua unakuta mwanaume akiwaza tu kufika nyumbani kwanza, yani kishafika tu labda muda wa kufika nyumbani, anashtuka mshtuko.
Anaanza kuwaza, muda umekaribia, anaanza kujipanga.
Anaanza kujipanga kwanza naanza kuingiaje ingiaje pale. Ndio maana ukisoma hata kwenye Biblia kwenye kitabu cha Methali 21 mstari wa 9 imeandikwa, ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Biblia inasema kabisa ni afadhali kukaa katika pembe ya darini. Tunaposema pembe ya darini, cha kwanza pembe waga ni ndogo.
Kapembe ni kadogo kadogo, yaani bora ukajikunyate huko.
Umeona? Kapembe ni kadogo. Yaani unaambiwa ni afadhali kukaa pale kuliko kukaa katika nyumba pana. Maana yake nyumba ina kila kitu. Pana kwanza, na pamoja na mwanamke mgomvi.
Ni kila kitu. Ukifika tu unakuja unapewa matusi ya kutosha.
Yaani unashangaa tu umefika tu pale. Unagonga tu geti. Wewe mbwa, sasa hivi usiku umetoka wapi? Umetoka kwa mahawara zako. Unajua kuna wanawake wana maneno, yani mtu anaambiwa maneno paka yanapenya.
Yanapenya.
Unakuta sasa mwanaume ametoka kupambana kule, kuhaso. Unajua kazi hapa na pale, kazi za mtaani amepambana, anarudi nyumbani, anakutana na mwanamke.
Ndio, ndio.
Yaani mwanamke ana maneno ya Unajua ni ukatili sana.
Ni ukatili.
Kwanza anaitwa mbwa, sio katoka kutafuta chakula.
Mbwa.
Umeona?
Au na wewe unajiona mwanaume sasa hapo umetoka kupambana.
Sasa
Kati ya miongoni mwa wanaume wakisimamishwa pale wapange mistari, na wewe utapanga mstari, si utakuwa namba ngapi?
na utapaka, yani hiyo inamharibu mwanaume. Kumbuka sasa hiyo mwanaume huyu huyu kuna watu anakutana nao mabinti ambao unakuta ni wazuri kuzidi hata huyo mwanamke ambaye yuko naye, afu anamtia moyo, aise, unaendeleaje?
Inamharibu. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Uko vizuri?
Ehe.
Aise, unapambana kweli.
Jamani unajituma.
Umeona? Unajituma. Unajua kuna watu wana yani kinajua kufanya kiko chema, yani kichemi, yani kinakea.
Mm. Ehe. Kina care, yani kina mtunza.
Sasa
Yani maneno, yani kwa kisaikolojia mwanaume akiwa appreciated na mwanamke au akawa encouraged na mwanamke, mwanaume ni lazima iangalie familia yake au amwangalie mke wake kwamba huyu anazingua sana, nilikosea.
ndio. Nilikosea hapa.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuchepuka.
Sasa hiki kitu hichi ugomvi wa yaani jamaa, kama wanatusikiliza hapa wanawake, badilikeni, mnapaswa mbadilike.
Mm. Wabadilike kwa kweli.
Unakuta mume wako unamuita mbwa kweli, unamuita mume wako mbwa. Wewe mbwa mweusi.
Au na wewe unajiita mwanaume. I say, yani ni maneno ambayo yanaumiza sana.
Unamwambia maneno kama hayo, maneno ni mabaya sana. Unakuta mtu ametoka kupambana kule, unaanza amefika tu nyumbani, hujampa pole.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna mfanyakazi pale ambaye ana nidhamu. Yaani unakuta mwanamke kwanza, sikiliza, unajua hao wanawake wagomvi sana, ndio maana neno la Mungu anasema ni afadhali kukaa katika nyumba katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Mm. Mm.
Unakuta yani nyumba pana maana yake mna kila kitu.
Mna kila kitu na mwanamke ni mgomvi sasa.
Unakuta mwanamke ana simu. Umeona anakaa na simu zake, yuko na simu yake pale, ana chat.
Ana chat.
Mume wake anaingia pale, hampokei.
Ampokei, anamwangalia tu.
Habari za saizi, anamwambia habari za saizi.
Mm.
Safi, kwa za huko.
Umeshindaje huko?
Tumeshinda hivyo hivyo.
Mm.
Majibu kama hayo. Haya, muda wa kula pale
Mm.
mwanamke anamuita mfanyakazi.
Mm.
Labda we Peti au we Perepetua.
Mm. Petu.
Petu. Hebu mtengee babako hapo chakula hapo.
Hebu mtengee.
Chukua na nani, kuna hebu angalia sijui juisi iko kwenye friji hapo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kile kitoto kimfanyakazi kinakuja kutenga kwa heshima na adabu.
Kwa heshima.
Umeona? Kinatenga, pole baba, hii hapa juisi, naomba unisamee baba.
Pole baba, juisi iliganda kidogo tulijisahau. Samehe.
Umeona? Hivi unadhani huyu mwanaume anapenda mtu mnyenyekevu? Umeona?
Anapenda mtu mnyenyekevu.
Mtu ambaye kweli akisikia neno sasa unashangaa wewe mwanamke una chati tu pale.
Ndio. Mm. Mm.
Alafu unamwachia mfanyakazi anamhudumia.
Mm.
Anamhudumia mume wako. Unashangaa hisia za mwanaume zinahamia kwa mfanyakazi.
Zinahama. Ehe.
Unajua ni kitu cha ajabu mpaka wewe unajifanya uko bize, mwanamke yuko bize hadi hamfulii mume wake.
Yuko bize.
Anayemfulia ni mfanyakazi.
Ni mfanyakazi.
Unadhani nini kinatokea pale?
Anayempokea ni mfanyakazi.
Mfanyakazi.
Anayepika chakula ni mfanyakazi.
Unajua kuna watu wengine pia mheshimiwa, yani wanakuja kutafuta maombi, kumbe wanatakiwa wabadilishe tabia zao.
Mm. Ndio. Ni kubadilisha tu tabia.
Badilisha tabia. Yaani wewe mume wako anakuja, humjali, humtunzi.
Ndio. Mm. Ndio. Hamtunzi, hampi pole.
Unaona? Anampokea ampi pole, hamfulii. Alafu
Maji ya kuoga anawekewa na mfanyakazi.
na mfanyakazi. Yaani majukumu ambayo unajua watu, ndoa nyingi pia zinavunjika na usaliti kwa sababu majukumu ya mwanamke kama mwanamke amemvisha yote mfanyakazi.
Mm. Ndio. Mm. Amemvisha mfanyakazi.
Kwa hiyo mwanaume atamuona yule mama nilifanya, yani ile yenyewe ni lakini mwanamke ni huyu mfanyakazi wako.
Ni yani ni mfanyisha kazi.
Kwa hiyo hapo anabidi awe makini sana. Ugomvi wa mwanamke.
Yani kwa maana nyingine hizi kero za nyumbani kwa hawa wanandoa wanatakiwa wawe makini sana.
Ndio. Ya, ni kweli.
Tofauti na hapo zinaweza zikawavunjia heshima ya ndoa au wakaachana kabisa.
Ni kweli. Kabisa.
Ni hata maandiko yanasema mwanamke aonyeshe utii. Yaani hata kama mwanamke unamchukia mwanaume, hebu jaribu mwanamke kupata nafasi ya kuzungumza na mume wako, muyajenge, sio kuonyesha matusi, kuonyesha kutokumjali, kuonyesha ukali, kutokujishusha kwake.
Unajua unakuta mwanamke anaweza kawa amemzidi mwanaume hata kielimu.
Hata kielimu anamnyanyasa, au tuchukulie tu anamzidi mali, anamzidi mali.
Sasa anakuwa anamnyanyasa. Kwanza Ndio.
Kwa hiyo Anaanza kumnyanyasa. Ni kama vile anamtunza.
Mm. Mm. Anaanza kwambia mimi nakulisha wewe.
Ninakulisha.
Hayo maneno hutakiwi kumwambia mwanaume.
Utakiwa kumwambia kabisa.
Tafuta namna ya kumsaidia kuliko kumwambia maneno kama haya. Yaani yanamdiscourage na anaamua kufanya cheating.
Anamdiscourage cheating. Na hapo sasa usaliti unatokea.
Anaamua kukusaliti. Kwa hiyo jamani, wanawake ambao mnatusikiliza wa majumbani, sehemu yote ulipo, badilika, usiwe mgomvi, mpende mume wako, mtunze, mjali. Hiyo itamfanya asikusaliti, kwa sababu unakuta unavomkea, anakuja unampokea. Kabla hujampokea kwanza, yani kwanza unamuaa, unamkumbatia, unambusu. Kwanza kisaikolojia unajua, yani yule mwanaume utamtengenezea kitu ambacho hawezi kukusaliti. Unamfanyia yani akija, unajua bwana, hebu badilika.
Hata muda unapofika wa kutoka kazini, anaanza kuimagine hapa, sijui mwanamke wangu ataenda kunipokea vipi. Ngoja nichukue surprise.
Ni kweli. Sasa unakuta kapipi pale, kaubuyu.
Nachukua kapipi pale, kaubuyu.
Unajua wanawake wanapenda mambo madogo madogo sana.
Madogo madogo tu.
Yaani madogo madogo sana, yaani madogo madogo tu. Lakini sasa akiwaza tu hapa, nakwenda kurudi, anaona nyumbani kama jehanamu.
Yaani kama jehanamu.
Hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo wanawake badilikeni. Kama wewe umekuwa ukitufuatilia, hebu tuambie pia umejifunza nini kwenye mdahalo huu au mjadala huu. Tuandikie comment yako na sisi tutaisoma. Tukutane kipindi kijacho.